Mambo vipi? Kama kaa.
Hasa ndugu mtangazaji, unaniambiaje mambo fresh? Wewe unaona kilichotokea hapo, unaniambia mambo fresh.
Bana, umezungukwa na mashabiki wa Dar es Salaam Africans.
Mwanetu huyu.
Naomba uniache basi kama muziki. Oh, hujui kilichonikuta, hujui kilichonikuta. Hujui kilichonikuta.
Mpira ni burudani, lakini mpira ni burudani.
Haujui kilichonikuta. Hata unataka wanizonge hapa, si ndio?
Mpira ni burudani.
Au wewe ndio umenisimamisha wanizonge? Wewe hujui kilichonikuta.
Mpira ni burudani.
Haujui kilichonikuta hapa.
Mpira ni burudani.
Ulinzi upo, ulinzi upo.
Utani tu.
Ulinzi upo.
Utani.
Atumbebe, atumbebe. Atumbebe.
Utani tu.
Atumbebe.
Ebana, mwacheni aongee. Ebana, mwacheni aongee. Kwanza pole sana.
Asante sana.
Ebana, pamoja na kwamba mmepoteza mchezo wa leo, lakini mna matumaini pengine ya misimu ijayo mbele na mbele na kesho kutwa. Mmemsajili Faisal Salum Toto na amesema Azam FC ni timu kubwa na pengine atakuwa mchezaji wa mwanzo kwa kipindi hiki kuanza kuwaletea makombe. Wewe kama shabiki unaopokeaje usajili wa Faisal Salum?
Usajili wa Faisal ni mzuri, tushaongea na tutaongea, lakini kwa sasa hivi naomba mtuache tukapumzike basi. Tunapitia wakati mgumu kwa sababu hii mechi ilikuwa kushinda. Kwanza kutokuwepo kwa Mayele ilikuwa ni advantage ya sisi kushinda, lakini mechi ndio hivyo, hatujabidi na so tunaumia kwamba tumeshindwaje kuwafunga wale. Umeona tumepiga shoot on target nyingi, tumegongesha miamba, tulikuwa tunaumia si mashabiki. Unagongeshaje miamba more than 3 times? Kwa nini? Kwa nini mwamba? Kwa nini mpira usiingie kwenye nyavu? Kwa hiyo tunaumia.
Kweli mnakamia? Kweli huwa mnakamia?
Sisi hatujawahi kukamia mechi, hatujawahi kukamia mechi. Huwa tunacheza kwa kiwango chetu. Sisi hatujawahi kukamia mechi.